Kwa jina naitwa Fikiri Magafu, mwenyekiti wa soko la samaki la kimataifa Kirumba Mwaloni. Hali ya biashara kwa ujumla imedorora, biashara hazikufanyika. Kuna biashara ndogo ndogo tu inafanyika ya watu kujikimu kwenda kupata chakula, lakini ile biashara kubwa ya kusafirisha haijafanyika kwa sababu mifumo yote imefungwa. Kwa hiyo tunasubiri pale mambo yatakapokuwa shwari, serikali ikitangaza, basi mifumo ikifunguka, watu wataendelea na shughuli zao za kusafirisha kama ilivyo ada. Kwa wale wafanyakazi, maafisa ambao wanatoa vibali, na wao pia sokoni hawapo kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vinakwamisha namna ya kusafirisha mizigo kutoka humu sokoni kwenda sehemu zingine mbalimbali. Sisi tumeathirika, maana biashara huwa zinafanyika kila siku hapa. Mtu akija sokoni hapa ana uwezo wa kununua mzigo wake na akausafirisha siku hiyo hiyo. Lakini kuanzia tarehe 30 mizigo yote haikusafirishwa. Mpaka hivi tunavyoongea hakuna mzigo uliosafirishwa. Kwa hiyo wale wote walionunua hizo siku hawajasafirisha mizigo yao. Kwa hiyo hiyo ni athari kwa upande wa biashara.
Majina anaitwa Mwamvua Asmani, mkazi wa Kirumba, mtaa wa Ibanda. Mimi ni mfanyabiashara mdogo wa humu Mwaloni sokoni. Changamoto yetu sisi jamani, kwa sasa hivi yani magari hayaendi. Tunaiomba serikali itufungulie magari yaruhusiwe kwenda mikoani kwa sio wafanyabiashara. Hatufanyi humu sasa hivi biashara. Kwa hiyo serikali tunaomba tuiangalie magari ya kwenda mikoani yaanze kwenda, na sisi wafanyabiashara ndogo ndogo zianze kutoka nje. Kwa sasa hazitoki.
Naitwa Philibert Filipo Msukula. Mimi ni mfanyabiashara wa hapa Mwaloni sokoni. Yaani kiujumla tumeathirika kikazi hata kisaikolojia, sababu ukiangalia asilimia nyingi watu wengi tunategemea huu mwalo kupata kipato kidogo kidogo hichi ili tuweze kuendesha maisha yetu. Kwa mfano sasa hivi kama siku ya juzi, jana, leo tunakuja tu tunakaa tu, hamna kazi yoyote inayoendelea, hamna uzalishaji wowote. Sasa kwa tunaomba serikali iweze kutufikiria kutuwekea utaratibu sasa hivi, hata na wale wanaotoza ushuru waje tuweze kutoa mizigo ya watu ambayo inatakiwa ende huko masokoni, maana huko masokoni watu wameshaomba mizigo ije. Huko watu wamesubiria mizigo yao ije ianze kutembea kwenda huko, na sisi tupate kuweza kupata ulaji.
Mimi kwa jina naitwa Joyce Masu, kwa jina maarufu naitwa Mama Mwenyewe. Mimi ni mfanyabiashara wa humu ndani. Biashara yetu ilikuwa imesimama, vitu vingi tumepoteza. Kwanza ushirikiano na wateja wetu wanaokuja kununua humu dagaa. Dagaa inaingia lakini kutoka haitoki, maana hakuna usafiri wa aina yoyote kutoka hapa kwenda mikoani. Kwa hiyo hali hii sie tumeona kwa kweli sijirudie tena. Serikali tunaomba itusaidie hali rudi kama zamani na tuwe na utulivu wa kutosha kama zamani, tufanye biashara yetu na amani na utulivu kama tulivyokuwa tunafanya enzi za nyuma. Na sisi ni wanawake, serikali tunaomba ituangalie sana. Wanaoathirika sana ni sisi wanawake. Wanaume wanaweza wakakukimbia wakakuachia watoto, wewe ukashindwa namna ya kufanya.